Yes, bwana mwanamichezo, ni siku nyingine tena ambayo kuna habari nyingi za kimichezo ambazo tumekuandalia hapa. Mimi naye tukikutana hapa ni madongo tu ya kimichezo ambayo yanatoka sehemu mbalimbali. Kwanza usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuhakikisha habari zote za kimichezo na habari zote kutoka hapa Anwaary TV wewe wa kwanza kuzipata. Mwambie na mwenzako kwamba chimbo la habari zenye uakinifu ni kutokea hapa Anwaary TV. Mambo ni moto kwelikweli, na hakika unajiuliza kunani leo? Ni kipengele kile cha tetesi za usajili, kwa sababu ukiangalia Ligi Kuu Tanzania Bara imebakisha mechi moja moja, kila timu kujua hatima yake na kila mtu kujua anaangukia wapi. Kila mtu sasa anajivutia upande wake. Habari kutokea mitaa ya Msimbazi. Kwanza, kocha ya wekundu wa Msimbazi Steve Barker amewataarifu viongozi wa Simba kwamba wafanye usajili mapema ili apate muda mwingi wa pre-season, na ametoa takriban siku 19 kwa wachezaji wekundu wa Msimbazi msimu ukitamatika baada ya mechi ya fainali dhidi ya Azam FC kule Pemba. Siku 19 sofa ni kama wiki 2 na siku zake au wiki 3 hivi kwa wachezaji kupumzika kwa msimu mzima. Kutumika ni siku nyingi au siku kidogo, basi hilo ni swala la kulifikiria zaidi kwa viongozi wa Simba. Lakini kunani ni kuhusiana na tetesi za usajili pale katika klabu ya Stellenbosch. Kuna kijana mmoja anaitwa Ibrahim Jabbar. Huyu ni moja ya kiungo matata sana. Wekundu wa Msimbazi wameenda kuulizia huduma yake, na mtu ambaye anapush dili hili ni Steve Barker. Kumbuka Steve Barker ameshaleta wachezaji watatu ambaye tunamwongelea Ismail Toure, Anise Oura, ameleta na wachezaji wengine ambao yeye anaamini kwamba wataweza kumpa kitu ambacho ni kizuri. Hii viongozi wa Simba wameonyesha nia ya kumwamini kocha kwa sababu amewapa mafanikio ndani ya muda mfupi. Sio kawaida kocha kuja tu kwenye timu ndani ya muda mfupi kukitengeneza kikosi ipasavyo. Huyu Ibrahim Jabbar ni kiungo aina gani? Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa versatile. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo kucheza tunaweza tukasema namba zaidi ya moja. Huyu ni mchezaji ambaye anamudu kuanzia namba 6 kwenda mbele. Pale Stellenbosch msimu huu ametumikia mechi 13, ana assist 2, goli 1. Sio namba nzuri, lakini kuna utofauti wa ligi. Mara nyingi naweza nikasema kwamba mazingira huwa yanamhukumu mchezaji. Huwezi jua alipotoka na alipokuja huku anaweza akafanya vizuri vipi. Kuhusiana na ubora wa mchezaji, mchezaji ni mzuri, lakini unaweza ukasema Steve Barker kwa type ya wachezaji alionao saa hizi anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu analetwa kama ni mchezaji ambaye aje kumpa changamoto Clatous Chota Chama moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu alikuwepo aonekana ameshindwa kufanya hivyo. Unamwongelea Ino Loemba, Nabi Kamara na wengine ambao wapo kwenye eneo hilo, lakini kama Simba atafanikiwa kupata saini ya Ibrahim Jabbar, maana yake itawalazimu kumtoa kiungo Nabi Kamara ambaye mwisho wa msimu huu Simba amepanga kuachana naye. Swali ni je, Ibrahim Jabbar ni kiungo ambaye anafaa Simba kwa muundo wa timu ya Simba inavyocheza na uchezaji wake Ibrahim Jabbar? Swala unaweza kusema ni ndio, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi, ana skills. Kwa sababu Simba kwa sasa ukiwaangalia wachezaji wengi ni wachezaji ambao wana kasi, wanacheza kutokana na maeneo. Mpaka kocha ametaka kulipushi hili dili, manake anamjua zaidi kwamba mchezaji huyu ubora wake zaidi upo wapi. Simba anachotaka kukifanya na timu nyingi ambazo natakiwa kufanya ni kuwaamini makocha, kitu ambacho nakiamini kwamba this time tunamwacha kocha afanye usajili yeye, kwa sababu ametufanikisha msimu uliopita, basi afanye huu usajili. Hiki ni kitu bora sana kitakachowasaidia wekundu wa Msimbazi. Msimu unatamatika, wanatakiwa kuboresha maeneo yale husika, lakini tukiangalia kwenye kikosi cha Simba, je, kuna maboresho ambayo yanahitajika? Ukiangalia kikosi cha Simba kuna eneo la namba 8. Yes, yupo Alassane Kante, lakini bado sio aina wale wachezaji unaweza ukasema kwamba anaendana na mfumo wa Simba moja kwa moja. Wanahitaji namba 8 pase ambaye ana uwezo wa kudribble mpira na kuprocess kwa eneo kubwa. Unajua, ukishakuwa na mchezaji ambaye mwepesi, Alassane Kante ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi zile za mwisho, ana uwezo wa kupiga pasi za mita 6 ama 8 hata mita 20, uwezo huo anao. Hii ni uwezo wa mchezaji binafsi, lakini sasa tunaweza tukasema Mfumo wa timu ni kama unameza, kwa sababu Simba ina spidi sana, inaitaka usharpness wa wachezaji. Simba anahitaji kuboresha eneo hilo, lakini kwenye eneo la Ino Loemba nafikiri Simba anatakiwa kufanya wanataka kufanya alternative nyingine. Ino Loemba bado hatoshi kwenye hilo eneo, lakini kwenye eneo la goalkeeping ambayo eneo ni muhimu sana, yupo Tanja Kasari, lakini bado mikono yake ni kama haina sumaku. Watu wengi wanaweza akasema Nabi arudishwe Kamara na Kamara. Simba ameshafanya maamuzi, wanataka kumwacha. Kwa hiyo Simba msimu unaokuja wanahitajika kufanya maboresho, na kwa ripoti ya mwalimu aliyoiweka, anahitaji wachezaji wanne kutoka nje, ambaye ni fullback wa kushoto, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, anataka kuongeza na forward ambaye Simba hawana forward pase ambaye anaweza kuwapa uwezo huo. Kuendelea kupata habari hizi za kimichezo kupitia hapa Anwaary TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tunakupa kila ambacho kilichokuwa bora. Mimi ni Ashraf Saidi Musa kutoka hapa Anwaary TV. Tukutane wakati mwingine.